It's another time tunakutana tena ndani ya The Third TV tukiwa tunakuletea habari za moto moto, exclusive interviews pamoja na hard news. So leo bwana nimekuletea kitu cha moto. So unachotaka kufanya sasa hivi ni kuhakikisha unaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Ni nini basi ambacho nimekuletea? Endelea kunifuatilia pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram Angel V. Unaambiwa lile picha ambalo watu wengi walikuwa wanafikiria ni ukweli, kumbe ilikuwa ni kiki ambayo siku ya juzi Irene Uwoya, Wema Sepetu, Elizabeth Michael, Lulu pamoja na kina Kajala waliweza kulifanya. Tayari liko karibu kutoka. Unaambiwa na issue yenyewe ni kwamba unaambiwa kuna kipindi ambacho kinaitwa The Queen, something like that. Sasa hiyo kipindi ni reality show, sio filamu wala sio nini, lakini ni reality show ambayo ni muunganiko wa watu kadhaa akiwemo Irene Uwoya pamoja na Aunty Ezekiel na watu wengine ambao wao ndio wameorganize, na mwisho wa siku akaona okay, sio vibaya kama tutawachukua watu ambao wako kwenye trend sasa hivi kutokana na issue yao ile ya ugomvi wao. Hapa namzungumzia Elizabeth Michael, namzungumzia Irene Uwoya, namzungumzia sana sana ni hawa ndio walikuwa kwenye beef kubwa na Wema Sepetu. Sasa wakaona ili kuweze kupatikana kinogesho, basi wachukue ile kiki na kuja kuidumbukiza katika hii reality show yao ili waweze kupata airtime, waweze kupata kufuatiliwa, waweze kutrend na kukaa kwenye headlines. Sasa watu wengi ambao hawaelewi na hawajui nini kinaendelea ndani ya industry waliweza kuzungumza vitu vingi sana. Nafikiri unaweza kuwa umeona mpaka Millard Ayo, nimeshangaa kidogo Millard Ayo kushindwa kung'amua hii issue na akaandika vitu ambavyo si sahihi, kwa sababu of course ile ilikuwa si ugomvi, lakini Millard akaandika kwamba ilikuwa ni ugomvi. Sasa hii kidogo inakuwa inaleta utata, yani aliandika kile ambacho kilikuwa kinaonekana, lakini behind this issue kuna vitu vingine ambavyo sio vitu ambavyo viko sawa, unajua. Sasa ambacho kimetokea ni kwamba watu wengi wakawa wanafikiri kwamba huenda ikawa kuna beef kweli na nini, kwa sababu washajua beef ambazo zilikuwa zimetokea baina ya Wema Sepetu na Lulu baada ya Mama Kanumba kuweza kumsema Lulu akiwa na Wema, lakini pia Range Rover ikaletaga utata baina ya Irene Uwoya na Wema. Kwa hivyo watu wakaconnect dot na kusema kwamba okay, hii itakuwa ni kweli Wema anawafukuza wale watu nyumbani kwake. Lakini ukiangalia vizuri unaweza ukaona katika ile video clip Wema, Irene Uwoya na wengine wote wanaonekana kabisa wako katika situation ya kuact, lakini pia ukiangalia vizuri utaona Wema tayari yuko katika maandalizi, ameshakuwa tayari kabisa kwa kuact, yuko na makeup on, yuko na handbag mkononi, yani ni design kama mtu ambaye alikuwa mazingira yale yale ameshaandaliwa tayari kwa kukaa mbele ya screen. So kama wewe ni mtaalamu hizi mambo, nafikiri utakuwa unanielewa kwamba watu wanaokuwa wako tayari kwa ajili ya kuact wanakuwa katika mazingira gani, na ndivyo ilivyokuwa pale. So watu wachache ambao wana hii weredi huu walielewa na wakawa wana comment, wanazungumza, lakini wengi ambao hawaelewi watu wanaoshoot wanakuwa vipi waliweza kuamini. Lakini sasa ndo nakuletea sasa mpya hiyo kwamba hiyo show inakaribia kuwa tayari na huenda tukaiona katika platform yoyote ile, iwe TV iwe application, kwa sababu naona sasa hivi reality shows zimekuwa nyingi sana katika mitandao, kwenye digital platforms, huko kwenye nini Flix, Swahili Flix huko. Kuna reality show ya Gigy Money, lakini pia kuna reality show nyingine nyingine, kuna vipindi vingi, kuna tamthilia. So huenda nao tayari wameshaingia mkataba na hao Swahili Flix kwa ajili ya kupeleka reality show yao, lakini pia kuna wakina DSTV, kuna kina Azam, wengi wanaweza kuwa wampeleka huko. So acha tuendelee kusubiri, muda ndio utakao kuja kuzungumza. Lakini swala la kufanya kiki siku hizi imekuwa ni kitu cha kawaida sana, na mimi nafikiri Diamond Platnumz ndio amewaharibu watu wengine jamani, maana Diamond hawezi kufanya kitu bila kiki. Nafikiri mnakumbuka tukio la juzi la Diamond kwenda kupewa ubalozi wa Airtel, lilikuwa ni tukio kubwa sana. Wengi walifikiri labda anakwenda kumposa mtu kama ambavyo alisema, ama anakwenda kufunga ndoa, lakini bwana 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 akatengeneza attention kubwa, mwisho wa siku kumbe anakwenda kupewa ubalozi wa Airtel. So naona watu wengine nao wamejifunza, wameona kwamba okay, kumbe hii issue ina impact. Mbona ukifanya kiki unapata mwitikio mkubwa wa watu, unapata Tension, unapata kuwa katika titles. Kwa nini tusifanye kiki ili tuweze kufanya vitu vyetu viende? So na wao tunaona taratibu wanaanza kuingia kwenye line. So lifestyle ya Diamond, nafikiri wasanii wengi sasa wataanza kufuata zile nyayo kwa 100%. Sasa hivi wengi hawataki kufanya vile kwa 100%, wakihofia labda kuambiwa wanaiga na nini, ama hawapendi kuonekana wana fake, yani wanalazimisha vitu viwe really. Sasa naona sasa hivi watu wanajitahidi sana kuiga, akiwemo Nandy. Juzi kati hapa alishafanya kiki ya kuachana na Billnass, na watu wakawa wanamsema kweli, wanamwambia we Nandy unafanya kiki na nini, lakini alichosema kwamba mimi siwezi kufanya kiki na uamini mziki wangu. Lakini mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba ilikuwa ni kiki, na akaachia hiyo ngoma ambayo alikuwa anaifanyia kiki. Na vitu ni vingi, watu ni wengi wameshajaribu kufanya hizo mambo. So hii inaashiria kwamba game ya bongo ishakuwa ngumu kiasi hiko guys. Yani bongo ukiingia kichwa kichwa basi utaangukia pua, na ndio maana wanaamua tu wajiongeze, hakuna namna. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa kuliko ya leo, habari ndio hiyo. So katika trending vibe guys, nataka niwaambie ama niwape exclusive yangu mimi mwenyewe. Just kuwaletea exclusive za watu. So leo nina exclusive yangu mwenyewe kuhusiana na hiki kipindi chetu. So from now kitakuwa kinaitwa Trending Vibe. Yani hapa tuna mavibe ambayo yana trend, na kikubwa ambacho mimi nataka kukusihi mpenzi mtazamaji ni wewe kuendelea kuhakikisha unaamini hey. Really? Unyakyusa mwingi Mwaisa, unataka kuingia mpaka katika kipindi changu eh? Hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, unabonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia kwa wale wapenzi wa tamthilia, wapenzi wa short films, unaweza ukasearch sasa hivi jina la channel yetu ya filamu inaitwa Tausi, lakini very soon tutakuja kuibadilisha na itaingia katika jina la kampuni The Third TV. Lakini pia wale wapenzi wa simulizi kama mimi guys, kuna big story iko mule inaendelea. Lakini pia kuna channel ambayo inaitwa The Third Simulizi, huko ndiko utakakopata hizo story zote za Nameless eh? Lakini pia kuna channel nyingine hiyo hiyo ya Tausi ambayo inajihusisha na masuala ya filamu, utapata pia kusikia simulizi humo. So unachotaka kufanya, naenda ka subscribe hizo channel ili wewe uwe wa kwanza kabisa kuzifuatilia na kuzisikiliza. Wale wapenzi wa simulizi za mapenzi, simulizi za kutisha, simulizi za maisha, simulizi za kijasusi, zote zinapatikana katika hizo channels ambazo nimekuorodheshea hapo. Mimi sina la ziada, unaweza kuniita Angel V, ni follow hivyo kwenye ukurasa wangu wa Instagram angel__v, lakini pia usiache kuendelea kusubscribe hapa, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia peji zetu za mitandao ya kijamii The Third TV katika kila platform. Yani hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter na sehemu nyinginezo. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema, lakini nikukumbushe kwamba DRC Congo tayari Ebola imeshaweza kurudi kule. Kwa habari kamili endelea kufuatilia ukurasa wetu huu hapa YouTube ambao utakuletea habari yake kamili very soon. Bye bye.